Wapenzi na watazamaji, jamani, kuanzia leo naitwa SIXTONNYTZ Azam Idi Nado Jefte Kitambala Prince Dube. Nacheka kama mazuri, nafurahia kama mazuri, ila kwa upande wangu niache nifurahie, niache mimi mwana Yanga nivimbe, nitambe, nijione mwamba katika mpira. Ila jamani, wapenzi watazamaji, yani sijui nianzie wapi nimalizie wapi, ila hapa cha msingi ngoja kwanza nianze na timu yangu ya Yanga, alafu hapo baadaye tutamalizia na hawa wagawa utamu kwa lambalamba. Ui, nachoka mimi mjukuu wenu Clemence Mwandamo. Wapenzi watazamaji, leo kulikuwa na mechi Yanga, tumecheza, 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 lakini ilipofika dakika ya 80 mikia nyuma walikuwa wanatuombea tufungwe. Mungu sio ngungu boy, Mungu sio tola boy. Yanga tukapata goli kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube, steka la mabao, chuma bichwa alitumbukiza hapa. Yanga tukawa tunaongoza goli moja pale. Halafu mikia nyuma wanaumia na Dodoma Jiji, eti Dodoma Jiji. Coast Union kilichowapoza ni jezi wale watoto. Kilichowapoza ni jezi wale watoto. Wangekuwa wamevaa jezi nyingine wangeweza wangepata sare kama Mbeya City, lakini kilichowapoza ni jezi. Tulitaka tuwaonee huruma tuwape hata sare, lakini kilichowapoza ni vile vijola vyekundu. Coast Union kilichowapoza ni hivyo vijola vyekundu. Si tukajua ni Simba bwana. Tukaambia, oya nyinyi Yanga, mbona kama mtaki kuwafunga? Amevaa vijola vyekundu. Prince Dube akasema, hey, mbona kama ni Simba? Hapo. Sasa wapenzi watazamaji, mpaka jasho inanitoka. Sasa wapenzi watazamaji, kulikuwa kuna mechi nyingine hapa Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Kulikuwa na mechi kati ya Muuza Lambalamba na Simba mgawa utamu. Wapenzi watazamaji, kutoka dakika ya kwanza kuna interview Ally Kamwe alisemaga hivi, anawaambia Makolo watu achie mchezaji wetu au wanataka wamng'ang'anie aendelee kukosa magoli. Kila akikutana na goli apige nje. Wapenzi watazamaji, najua kilichotokea mnajua, lakini ngoja kwanza niwape habari tamu kutoka kwangu. Makolo ameshaanza kuniloga. Jamani, msione hivi naumwa kifua, naumwa niko hoi, lakini Azam wamenifanya nipone. Sasa wapenzi watazamaji, imefika dakika ya 80 Makolo walibana, walibana, lakini wakaachia mwa. Anaitwa Jefte Kitambala Bola. Ilipigwa cross na mchezaji wa Azam Jefte Kitambala Bola akaplace. Ilionyesha kwamba Makolo hawana beki, hawana kipa. La pili, Idi Selemani Idi Nado, dakika sijui ya 80 na ngapi ndo alikuja kula utamu wa Simba. Idi Selemani Nado. Azamu, asante sana Azamu, mmekula utamu wa halafu nyinyi Azamu hamna adabu. Ujue Simba ni shemeji yenu, halafu na nyinyi mnakula utamu. Azamu anakula utamu wa shemeji yao. Azamu hawana adabu. Aha. Azam, kwa nini mnakula utamu wa shemeji yenu Simba? Kwa nini nyinyi watoto hamna adabu? Huo ni utamu wa kwangu mimi peke yangu. Azam, kwa nini? Why? Why Azam is cooling utamu of Kolo? Azam inatakiwa muwe na adabu na heshima. Mimi Yanga ndo na kibali cha kumtafuna Kolo. Nyinyi Azam yule ni shemeji yenu. Kwa nini mnamtafuna shemeji yenu? Nyinyi Azam hamna adabu. Kwa hiyo mechi imeisha pale, Simba ameliwa utamu, aka Simba amegawa utamu kwa Azamu. Kabamizwa mara mbili pa pa. Yaani Simba ameliwa kama samaki. Ameliwa ubavu huu, amegeuzwa, ameliwa na ubavu huu. Au tunaweza kusema hivi, huyu Simba mgawa utamu, yale maneno ya msemaji wao alisemaga ya kwamba kuna katimu kanapenda kugawa utamu kwa wenzake, basi yale maneno ndo yanaanza kumlipa.
Simba ndio mgawa utamu kwa timu nyingine. Simba ndo anayegawa utamu kwa timu nyingine. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, dakika 90 zimekwisha. Simba amekalia bolokoni mbili. Elewa neno, sio bolkoni, ni bolokoni Simba. Kwa hiyo Simba amekalia bolokoni mbili dakika wapenzi watazamaji, full time Azam 2, Simba wamekalia bolokoni 2.